Baada ya uwepo wa stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mrembo na mwana mitindo Hamisa Mobetto sio mtoto wa damu ama wa kuzaliwa na Mama Mobetto. Kama umekuwa ukinifuatilia hapa utakumbuka nishawahi kukusogezea hiyo story. Zilikuwepo sana hizo tetesi kwenye mitandao ya kijamii na zilimake headline tofauti tofauti, lakini pia zikamfanya design fulani Mama Mobetto kama vile akapaniki hivi na kuamua kufunguka kidai waja wanamtafuta nini, ama walitaka azalie Instagram ili wajue kabisa kwamba yule mtoto ni wa kwake ama ni nini hasa ambacho wanamtafuta yeye. Sasa leo Hamisa Mobetto ameweza kurenew mkataba wake na kampuni ya Prima Afro na ana miaka 5 akifanya nao kazi. Wamependa utendaji wake wa kazi, so wamerenew mkataba na kumpatia cheti cha mfanyakazi bora, brand ambassador bora ambaye anaitangaza vizuri kampuni ya Prima Afro. Na baada ya kufanya hicho alichokifanya kurenew mkataba, akaweza kupata wasaa wa kufunguka baadhi ya mambo ambayo yameendelea kutrendi huko kwa social media, mojawapo likiwa hili la yeye kuzungumza na kueleza ukweli wa kwa nini, wa vile ambavyo ilivyo kati yake na mama yake. Amedai na kueleza kabisa huyu mama ambaye tunamuona na wengi wakidai siye mama yake, ndiye mama yake mzazi aliyemzaa na wala hana mama mwingine, kwa sababu kwa upande wa bibi yake mama yake mzazi ndiye binti wa kwanza na ndiye mkubwa zaidi, na mdogo wake mama yake ambaye ni wa kike ambaye yupo hawezi kumzaa kwa sababu ni mdogo sana na anaweza kuelekeana na Hamisa japo atakuwa anamzidi miaka kadhaa hivi. So ameeleza kwa uwazi kabisa hizi tetesi ambazo zinaendelea kwa social media si za kweli, na ukweli ni kwamba yeye ni binti halisi wa Mama Mobetto na wala si vinginevyo, na hizi story na vumi ambazo zipo kwa social media zipuuzwe kwa sababu hazina ukweli wowote, na ni kwamba yeye kazaliwa na Mama Mobetto na kwa bahati mbaya baba yake mzazi Mzee Hassani alifariki kitambo, so kalelewa na mama tu, na anaamini kabisa kwa 100% kwamba huyu ndiye mama yake. Kikubwa tumpe pongezi kwa kupata dili hili kutoka Prima Afro.
Mmoja tu ukatunanga sisi wengine tukaona kama hatuna maana, ukatupa sisi lawama kwa wapenzi wetu. Hamisa, hongera sana kwanza kwa kupewa zawadi ya gari na mpenzi wako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, so far nataka nifahamu experience yako ya kwanza ilikuwaje kwaje mpaka unapeleka kwenye ile moment ya kwenye gari.
Kwanza kabisa haikuwa birthday yangu. Kama mnavyofahamu mimi nimezaliwa Disemba. Yes, kwa hiyo haikuwa birthday yangu na naamini kwamba mtu, yani ukimpenda mtu ama ukimthamini mtu haimaanishi kwamba inabidi usubirie birthday yake. Sawa jamani, ndugu zanguni, inabidi muoneshe kwa wapenzi wenu kama mnawapenda kila siku. So yeah, ilikuwa nzuri honestly, ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. First I didn't know, lakini tu aliniambia kwamba kwa sababu nilikuwa naenda siku hiyo sijui wapi, I think I was going for an event. Akaniambia kwamba unaenda kupiga picha wapi? Nikamwambia naenda kupiga picha kwenye hotel. Yani sasa hivi na magari mawili, na Prado na pia sasa hivi na Range. Prado mimi nilinunua mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe, nilifanya kazi kwa bidii nikajinunulia gari. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuongopa. Kama ningekuwa na uwezo wa kujinunulia ama ningekuwa nimejinunulia Range Rover ningefurahi na ningetaka dunia nzima ijue kama nimejinunulia kwa jasho langu, lakini hapana. Mkaka watu amejitoa.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu nimpe naniliu zake ya shukrani zake na sifa zake.
Sababu ya kumficha ni unaogopa usije ukapokonywa ama ni zipi?
Mimi ni mtu ambaye naamini kama chako, kama Mungu amekipanga basi kitakufikia na kitakuwa chako. Siamini katika kuibiwa. Mimi siamini kama mwanaume anaweza kuibiwa, sababu ni mtu mwenye akili zake, anachagua anapotaka kwenda. Yes, kwa hiyo saa nyingine unakuwa sio kile kitu ambacho mtu anataka kuwa, and it's very okay. Sio kama namficha, mimi na yeye tuko katika mapenzi yetu, tuko vizuri tu, tunakula, tunatembea pamoja, yani tuko vizuri. Lakini mimi ni mama wa watoto wawili na sidhani kama itakuwa vizuri basi kila siku nikipata mpenzi nikikaa naye basi dunia ijue. Hapana. Yani nilikuwa sikifahamu first, I didn't know, lakini tu aliniambia kwamba kwa sababu nilikuwa naenda siku hiyo sijui wapi, I think I was going for an event.
Akaniambia kwamba unaenda kupiga picha wapi? Nikamwambia naenda kupiga picha kwenye hotel. Yaani sasa hivi na magari mawili na Prado na pia sasa hivi na Range. Prado mimi nilinunua mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe, nilifanya kazi kwa bidii nikajinunulia gari. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuongopa. Kama ningekuwa na uwezo wa kujinunulia ama ningekuwa nimejinunulia Range Rover ningefurahi na ningetaka dunia nzima ijue kama nimejinunulia kwa jasho langu, lakini hapana. Mkaka watu amejitoa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu nimpe naniliu zake ya shukrani zake na sifa zake.
Okay.
Sababu ya kumficha ni unaogopa usije ukapokonywa ama ni zipi?
Mimi ni mtu ambaye naamini kama chako, kama Mungu amekipanga basi kitakufikia na kitakuwa chako. Siamini katika kuibiwa. Mimi siamini kama mwanaume anaweza kuibiwa, sababu ni mtu mwenye akili zake, anachagua anapotaka kwenda. Yes, kwa hiyo saa nyingine unakuwa sio kile kitu ambacho mtu anataka kuwa, and it's very okay. Sio kama namficha, mimi na yeye tuko katika mapenzi yetu, tuko vizuri tu, tunakula, tunatembea pamoja, yani tuko vizuri. Lakini mimi ni mama wa watoto wawili na sidhani kama itakuwa vizuri basi kila siku nikipata mpenzi nikikaa naye basi dunia ijue. Hapana.
Mmoja tu ukatunanga sisi wengine tukaona kama hatuna maana, ukatupa sisi lawama kwa wapenzi wetu Hamisa. Hongera sana kwanza kwa kupewa zawadi ya gari na mpenzi wako.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Okay, so far nataka nifahamu experience yako ya kwanza ilikuwaje kwaje mpaka unapeleka kwenye ile moment ya kwenye gari.
Kwanza kabisa haikuwa birthday yangu. Kama mnavyofahamu mimi nimezaliwa December. Yes, kwa hiyo haikuwa birthday yangu na naamini kwamba mtu, yani ukimpenda mtu ama ukimthamini mtu haimaanishi kwamba inabidi usubirie birthday yake. Sawa jamani, ndugu zanguni, inabidi muoneshe kwa wapenzi wenu kama mnawapenda kila siku. So yeah, ilikuwa nzuri honestly, ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. First I didn't know, lakini tu aliniambia kwamba kwa sababu nilikuwa naenda siku hiyo sijui wapi, I think I was going for an event. Akaniambia kwamba unaenda kupiga picha wapi? Nikamwambia naenda kupiga picha kwenye hotel. Yaani sasa hivi na magari mawili na Prado na pia sasa hivi na Range. Prado mimi nilinunua mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe, nilifanya kazi kwa bidii nikajinunulia gari. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuongopa. Kama ningekuwa na uwezo wa kujinunulia ama ningekuwa nimejinunulia Range Rover ningefurahi na ningetaka dunia nzima ijue kama nimejinunulia kwa jasho langu, lakini hapana. Mkaka watu amejitoa.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tu nimpe naniliu zake ya shukrani zake na sifa zake.
Okay.
Sababu ya kumficha ni unaogopa usije ukapokonywa ama ni zipi?
Mimi ni mtu ambaye naamini kama chako, kama Mungu amekipanga basi kitakufikia na kitakuwa chako. Siamini katika kuibiwa. Mimi siamini kama mwanaume anaweza kuibiwa, sababu ni mtu mwenye akili zake, anachagua anapotaka kwenda. Yes, kwa hiyo saa nyingine unakuwa sio kile kitu ambacho mtu anataka kuwa, and it's very okay. Sio kama namficha, mimi na yeye tuko katika mapenzi yetu, tuko vizuri tu, tunakula, tunatembea pamoja, yani tuko vizuri. Lakini mimi ni mama wa watoto wawili na sidhani kama itakuwa vizuri basi kila siku nikipata mpenzi nikikaa naye basi dunia ijue. Hapana.